By the way, leo kuna tetemeko la ardhi lilipita maeneo ya kanda ya Ziwa na moja kati ya sehemu ambazo lilipita ni Mwanza pia. Kulikuwa hakuna athari zozote, lakini baadaye taarifa zikatoka kwamba kwenye wilaya ya Misungwi kuna mtu alifariki dunia baada ya kupata mshtuko. Tumempata mganga mkuu wa wilaya ya Misungwi.
Mimi naitwa Dr. Zablon Masatu, ni mganga mkuu wa wilaya ya Misungwi.
Ndio.
Ni kweli leo mchana kulikuwa na tetemeko la ardhi ambalo lilileta taharuki kidogo kwenye wilaya yetu ya Misungwi, na majira ya mnamo saa 7 kasoro dakika 10 tuliletewa mgonjwa pale hospitali aliyesemekana kwamba ni askari polisi anayefanya kazi katika wilaya ya Misungwi, na aliletwa baada ya kuwa amepata mshtuko kutokana na tetemeko la ardhi. Na wakati anafikishwa pale hospitalini tulimpima tukakuta tayari amefariki, na waliokuwa naye wanasema baada ya ile tetemeko kutokea walikimbia kutoka ndani ya kituo wakawa wamekuja pale nje ya chini ya mti, na baada kama dakika moja mbili, wakati anaongea na wenzake akawa amestuka na akaanguka chini na kupiga kelele, na walipojaribu kumsaidia na kumkimbiza hospitali akawa amefika tayari amefariki.
AyoTV exclusive. MillardAyo.com exclusive.
Alikuwa ni mwanamke mwenye umri wa miaka 38.
Jina lake anaitwa nani?
Jina lake anaitwa Joyce.
Ilikuwa ni muda gani?
Ilikuwa ni saa 7 kasoro dakika 10 si tulivyompokea,
Na wakati mnampokea tayari alikuwa ameshafariki.
na alikuwa tayari amefariki alipofika kituoni.
Kitaalamu mmegundua tatizo lilikuwa ni nini?
Tunahisi ni mshtuko kwa sababu na yule mgonjwa alikuwa anafahamika ana ugonjwa wa moyo. Ya, alikuwa na hypertension. Kwa hiyo inawezekana kwa sababu ya tetemeko hilo akawa amepata mshtuko mkubwa ambao ndio ukawa umesababisha mauti.
AyoTV exclusive. MillardAyo.com exclusive.
Wakati tukio linatokea alikuwa kazini.
Kwa mujibu wa watu waliomleta wanasema alikuwa yuko ofisini.
Mbali na hiyo taarifa, kuna mgonjwa mwingine ambaye mmempokea hapa?
Kuna mwingine naye ameletwa, inasemekana naye alikuwa yuko mahabusu, na yeye aliletwa hivyo hivyo akiwa amepoteza fahamu, lakini tumemhudumia na mpaka sasa hivi anaendelea vizuri yeye, lakini bado amelazwa hospitali kwa ajili ya uangalizi. Lakini pia kulikuwa na wanafunzi wa sekondari kutoka shule ya Igokelo, wanafunzi wanne ambao nao vile vile waliletwa kutokana na mweweseko wa tetemeko hilo.
AyoTV exclusive. MillardAyo.com exclusive.
Watatu ni wasichana na mmoja ni mvulana. Yule mvulana inasemekana alikuwa amezimia pale shuleni baada ya tetemeko, lakini wakati wote wanawaleta pale kituoni yeye alikuwa amezinduka. Ila wale wengine walipata majeraha kidogo na michubuko kwa sababu kimbia kimbia, tukawapa huduma na wote tukawaruhusu kwenda nyumbani. Ila yule mvulana tumepima vile tumekuta ana malaria, kwa hivyo tukamwanzishia na matibabu ya malaria.
Sawa, na hawa waliopo mtawaruhusu lini?
Huyu mwingine ambaye alikuwa mahabusu bado tuko kwenye uangalizi. Kwa hiyo tutapita tena muda usiku kuangalia anavyoendelea, labda kesho tena tukaamua tuone hali yake itakavyokuwa. Lakini anaendelea vizuri mpaka sasa hivi.
Kazi yangu ni kukuhabarisha. Jiunge na ripota wako Millard Ayo na upate habari zote. Install app ya Millard Ayo inayopatikana kwenye Android na iOS kwa jina hilo hilo la Millard Ayo. Utapata notification kila mpya inapoingia, kuanzia za mastaa, siasa, michezo na mengine ya dunia.